Endelea na siasa ni kwamba Rais mteule William Ruto amekanusha madai ya viongozi wa Azimio kwamba wana idadi kubwa ya wabunge kwenye bunge la taifa.
Na Ruto amekanusha madai hayo muda mfupi baada ya muungano wa Kenya Kwanza kupigwa jeki na chama cha United Democratic Movement, yani UDM, ambacho kimejiunga rasmi na Kenya Kwanza hii leo.
Chama hicho kimejiunga pamoja na wabunge wake 7 na kupa muungano wa Kenya Kwanza nguvu na idadi kubwa ya wabunge kuliko Azimio, kama anavyoarifu Brian Obuya.
Mkataba huu sasa una maana kuwa mrengo wa William Ruto utakuwa na uwakilishi mkubwa bungeni, seneti na hata uwakilishi katika baraza la magavana. Chama cha UDM kinatia sahini mkataba huu wa maelewano siku mbili tu baada ya kukutana na rais mteule William Ruto.
Kenya Kwanza has grown over time. Many members have joined. Many political parties have joined. Today, UDM has joined the Kenya Kwanza fraternity. And like all the other members that have joined before you, you will become an equal member of this alliance like all the others.
We are back home and we are very happy. And in as far as those that have delusions on the other side, discussing the issues of some alleged agreement in existence, I want to stand here to categorically, emphatically state that there is no legal agreement between UDM and any other party for that matter.
Chama cha UDM kilitokea ghafla na kuwashangaza wengi baada ya kupata nafasi 7 za ubunge, magavana wawili na wawakilishi bunge 35. Mwanzoni mwa mwaka huu, chama hicho kilitia sahini mkataba wa maelewano na chama cha Jubilee kilichoko kwenye muungano wa Azimio, na baada ya uchaguzi kinaonekana kuutema mrengo huo. Jana, viongozi wa Azimio wakiongozwa na Martha Karua walisisitiza kuwa ni kinyume cha sheria chama chochote kilichoko ndani ya Azimio kuingia kwenye mkataba na Kenya Kwanza. Hata hivyo, mawakili ndani ya Kenya Kwanza wamepinga matamshi hayo.
That while there are certain timelines governing pre-election coalition, there is no limitation whatsoever for those that want to enter into post-election coalitions.
Aidha, Kenya Kwanza sasa imeamua kumteua Moses Wetangula kuwa spika wa bunge iwapo itaidhinishwa na bunge nzima. Tangazo hilo limetolewa kwenye hafla hiyo ya kutia mkataba na chama cha UDM. Wetangula akisema yupo tayari kujiuzulu kama seneta wa Bungoma ili kukabidhiwa nafasi hiyo ambayo itamweka kuwa watatu katika uongozi wa taifa. Ruto amekuwa mbioni kutafuta idadi tosha ya wabunge na maseneta ili kuhakikisha anadhibiti vilivyo mabunge hayo katika heka heka zake za kuwafikia malengo ya ahadi alizotoa wakati wa kampeni iwapo hakutakuwa na marudio ya uchaguzi. Kenya Kwanza vilevile inatarajia sana kupata jeki hata zaidi kutoka kwa chama cha maendeleo chake Alfred Mutua, kile cha PAA cha Amason Kingi, wabunge huru pamoja na wabunge wateule kutoka vyama vingine ambao tayari wameonyesha nia ya kujiunga na Kenya Kwanza. Brian Obuya, NTV.